السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifia yeye, hatuna budi kuzidisha shukrani zetu kwake yeye Allah jalla fi ula juu ya neema zake zilizokuwa nyingi kwetu. Miongoni mwa neema hizo ndio tukajalia sisi kutujalia kwake tukawa tuna muda wa kukaa na kuwaidhiana na kukumbushana katika mambo yenye kufungamana na dini yetu. Hii ni neema kubwa. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, nakumbusha, hakika ukumbusho utawafaa waumini. Kwa hiyo tukawa tupeana nafasi, tupata muda, tukawa tunakumbushana, tunawaidhiana na yale ambayo yamefungamana na dini yetu, hasa hasa sisi vijana wa zama za leo, wakati tuliokuwa nao, wakati wa sayansi na teknolojia, wakati ambao ulimwengu umepiga hatua sana na umeenda mbali mno sana katika elimu ya sayansi, kadhalika na miundombinu, fikra na mawazo waliokuwa nayo makufara dhidi ya vijana wa Kiislamu na Waislamu ni mapambano, ni vita, vita vya fikra, namna gani wanavyofikiria kuubomoa Uislamu, kuudhoofisha Uislamu na kuuangusha Uislamu na kufanya Uislamu si kitu chenye thamani wala si chochote. Ikawa nguvu kubwa wamezielekeza katika kujenga vita vya fikra, wakiwaelekeza au wakiwaelekea vijana wa Kiislamu.
Na swali linakuja, kwa nini vijana sana kuliko wengine wote? Kwa sababu ujana ndio mjengo wa wanadamu. Ujana au vijana ndio mjengo wa wanadamu. Wanadamu wanajengewa katika vijana kwa sababu ya ile nguvu ambayo waliokuwa nayo vijana katika jamii yoyote. Kwa hiyo naamini wakiwahi vijana katika umri wa ujana wao, basi watafanikiwa sehemu kubwa sana, kwa sababu hawa vijana ndio wenye kuijenga jamii. Wakiwa wao kipindi hicho ndio wazalishaji mali, wenye kuikuza familia na jamii. Kwa hiyo wao watakapobomoka, kadhalika watoto wao nao watabomoka, na wao kila zama zikienda vile vile wamebomoka na wameharibika, basi kizazi kitakachokuja kitakuja katika hali mbaya zaidi. Hata Uislamu haukuacha kuwa ukimtazama kwa jicho la pekee kijana, ukimtazama Uislamu kwa jicho la pekee kijana wa Kiislamu na vijana wa Kiislamu, ambapo hapo ndio wanawachuoni kutuambia ya kwamba anna shabab al-ummati hum asasu al-bina'i al-insani, kwamba vijana wa umma wa Kiislamu ndiyo msingi wa mjengo wa mwanadamu, au ndio asili wa jengeko la kibinadamu, alladhi taqumu alayhi al-umma, jengo ambalo lasimama juu yake kusimama umma. Huu ujana na hawa vijana hawa ndio asasu binai al-insani, ndio msingi wa kujenga au jengo la wanadamu. Kwa kama tulivyotangulia kusema kwamba makafiri wao wanaliangalia hilo, Uislamu haukuacha kuwa ukiwatazama vijana kwa jicho la kipekee, kwa sababu vijana ndiyo chimbuko ambalo la wale ambao watabeba majukumu ya Uislamu baada ya wazee wao, majukumu ya jamii baada ya wazee wao. Kwa hilo Uislamu ukawatazama mno katika makuzi yao na maendeleo yao na hatua yote ambayo ile wanaipiga katika maisha yao, kwa sababu yale waliokuwa nayo vijana katika nguvu za kiwiliwili na fikra, mambo ambayo hayapo kwa watu wazima, kwa sababu watu wazima mara nyingi kwa wao kunakuwa kuna hikma na uzoefu wa kuyaingia mambo. Kwa hiyo vijana wanarithi hii hikma na ile tajarub kwa wazee wao, wakitumia zile nguvu zao za kiwiliwili na fikra katika kupokea kijiti ya hatamu ya maendeleo ya jamii yao. Kwa hiyo tutakapowazungumzia vijana wa Kiislamu, tuwazungumzia katika upande wa dini yao hasa, kwa sababu dini hii haikuacha chochote, dini ya Uislamu. Na ndio maana ukitazama mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umma huu, utaona ile nafasi ya mafunzo yake na maelekezo yake na miongozo yake na nasaha zake na wasia wake kwa vijana una nafasi ya kipekee katika kila ngazi ya ujana au katika kila hatua. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepachikiza katika makuzi ya kijana wa Kiislamu mapema kabisa itikadi iliyosalimika ndani ya moyo wake, Kwa sababu hii itikadi hii ndio rasilimali ya maisha yake. Ikifisidika hii ameangamia, ameangamia. Katika hadithi ambayo amepokea Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala, وقال حديث حسن صحيح، والحديث حسن. حديث عبد الله بن عباس بن عبد المطلب ابن عم الرسول صلى الله عليه وسلم، ni mtoto wa ammi yake Mtume Abbas ibn Abd al-Muttalib, kadhalika ni mtoto wa shemeji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Abdullah ibn Abbas mama yake ni Fatima bint al-Harith na mke wa Mtume ni Maimuna bint al-Harith radiyallahu anhuma. Kwa Ibn Abbas akija kwa Mtume sallam katika nyumba ya mama Maimuna kwa nafasi yake yeye kwa mama yake mdogo ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikimfanya akihudhuria katika mafunzo ya Mtume sallallahu ndani ya nyumba ya Mtume katika kipindi ambacho si kipindi cha kusoma, katika wakati wa kupumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa usiku, lakini ajua kwamba yupo kwa mama yake mdogo, akija kwa nafasi ya mama yake kwa Mtume sallallahu, wala si kwa nafasi yake yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aingia kwa mama yake mdogo, pasi ya mama yake mdogo kuwa katika hijabu, kwa sababu ni mtoto wa dada yake. Kwa hiyo ikafikia wakati mpaka akalala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ahli wake, mpaka Mtume akainuka akachukua udhu, na yeye akainuka akachukua udhu, Mtume akaswali na yeye akaingia katika swala, akisimama kushotoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akimweka upande wa kuliani, halafu baadaye akamwombea dua. Hii nafasi kubwa sana ambayo alikuwa nayo Abdullah ibn Abbas bin Abd al-Muttalib radiyallahu ta'ala anhuma. Sasa Mtume mara moja anasema Abdullah ibn Abbas kwamba kuntu radifa an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazuk ihfazillah tajidhu tujahak wa fi riwaya tajidhu amamak wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك واعلموا أن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Mtume amwambia ewe kijana al-ghulam, amekufa Mtume sallam Abdullah ibn Abbas hajafika miaka 15, hajafika, hajaivuka miaka 13, ni kijana mdogo. Akimwambia ewe kijana, mimi nataka nikufunze maneno, inni uallimuka kalimati, mimi nataka nikufunze maneno ambayo wanachuoni wanasema kalimatin jami'atin, ni maneno yaliyokusanya maneno madogo yenye maana kunjufu. Akamwambia la mwanzo, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah tajiduhu amamak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Ukiomba, wa idha sa'alta fas'alillah, ukimuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada mtake msaada Allah. Naelewa lau kwamba umma, jamii ya watu itakusanyika juu ya kukusaidia wewe, juu ya kukunufaisha wewe juu ya jambo lolote, haitakunufaisha ama isingeweza kukunufaisha wewe isipokuwa kwa jambo ambalo Allah ameshaliandika hilo kwa ajili yako. Na lau kwamba utakusanyika juu ya kwamba wakudhuru wewe, hawatakudhuru kwa chochote Isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekiandika dhidi yako kikupate wewe. Rufi'at al-aqlam, kalamu za kuandika mambo tayari zimeshainuliwa. Wajafat as-suhufu, na kurasa zenye kuandikiwa mambo tayari imeshakauka wino wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfundisha kijana mdogo katika vijana wa Kiislamu itikadi ambayo iliyosalimika. Inni uallimuka kalimati, mimi nataka kukufundisha maneno. Yakawa maneno haya ni manhajan lishababi almuslimin. Maneno haya yaliyofunzwa Ibn Abbas hayakuishia kwa Ibn Abbas peke yake, bali yakawa ni mwenendo wa vijana wa Kiislamu yasiruna alaiha, ambao wanakwenda juu ya mwenendo huo. Lianna wasiyata an-nabii sallallahu alayhi wasallama liwahidin minhum wasiyatun liljamii, kwa sababu wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao anamuhusia mtu mmoja katika umma, basi huu ni wasia kwa watu wote, kwa umma wote. Inni muallimuka kalimati, hayakuwa ni maneno mahsus kwa Abdullah ibn Abbas, isipokuwa itakapokuja dalili ya kuonyesha kwamba hicho alichoambiwa huyo aliambiwa ni chake yeye tu peke yake, hakuhusu mwingine. Lakini asili ya jambo la mtu mmoja analoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo linawahusu wote, ikiwa ni la wajibu au ikawa ni jambo lenye kupendezeshwa au ikawa ni katazo lililokuja haramu moja kwa moja au likawa ni jambo ambalo ni makruhu, la wajibu lenye kuwajibika kufanywa kwa amri iliyokuja au la haramu lililokuja katazo lenye kukataza kulifanya jambo hilo. Ukawa huu ni wasia, wasia huu ukawa ni manhaja lishababi muslimin, mwenendo wa vijana wa Kiislamu ambao wanaenda na wanatakiwa waende juu ya mwenendo huo, ajue namna ya kumhifadhi Allah subhanahu. Allah ahifadhiwaje? Kuhifadhiwa kwa Allah ni kuhifadhiwa kwa dini yake na mipaka yake, kwa kuhifadhiwa maamrisho yake, kwa kuyatekeleza, na makatazo yake kwa kuyaacha. Atakayefanya hayo basi Allah atamhifadhi. Huyu amemnusuru Allah, amemhifadhi Allah. Yahfadhuk, atakuhifadhi. Muhifadhi Allah, utakuta mbele yako. Ukiomba muombe Allah, ukimtaka msaada mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno yanapachikizwa katika moyo, katika kifua ya kijana, kifua cha kijana wa Kiislamu akiwa katika umri mdogo, akue na akuzike akiwa na itikadi hiyo, itikadi ambayo iliyosalimika. Kwa hiyo fahadhihi alwasiyatu, wasia huu ambao Mtume alimpa Ibn Abbas, tatadhamanu tawjihatin adhimatan, unakusanya mwongozo uliokuwa mkubwa lishababi, kwa vijana, fi aqidatihim wa sulukihim wa akhlaqihim wa tawakkulihim, katika itikadi yao, kadhalika katika mapito yao, kadhalika katika ikhlaq tabia zao, kadhalika katika mategemezi yao ala Allah subhanahu wa ta'ala, mategemezi wanayomtegemea Allah. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Kadhalika katika imani yao ya kuamini bil qada'i wal qadar, qadar za Allah na hukumu alizozihukumu Allah uziamini. Rufi'at al aqlam, kalamu zimeshainuliwa, wajaffat as-suhufu, na kurasa tayari zimeshakauka zilizoandikiwa. Kwa hiyo fahiya wasiyatun jami'atun adhima, ni maneno machache wasia, lakini wasia uliokusanya mambo mengi, ni wasia ambao uliokuwa mkubwa, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuelekeza kwa kijana wake, ndugu yake, ibn ammihi Abdullah ibn Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu. Hakuacha hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuwaelekeza vijana na kuwaelekea wao katika miongozo yake, na hasa katika jambo hili la itikadi kwanza, kwa sababu katika hilo ndio kuna kufaulu katika maisha ya mwanadamu au kuangamia kwake hapa hapa duniani. Katika hadithi ambayo iliyokuja katika sahihi, hadithi ya Muadh bin Jabal, naye vile vile katika ile sura ile aliyokuwa nayo Ibn Abbas ya kuwa amepakiwa na nyuma na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipando, yani katika mnyama. Na Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu al-Ansari, naye ilimtokea hali kama ile, akawa amepanda mnyama yeye pamoja na Mtume, yeye yuko nyuma na Mtume ndio mwendeshaji, akimwambia ya Muadh, ewe Muadh, atadri ma haqqu Allahi 'ala al-ibad wa haqqu al-ibadi 'ala Allah, hivi unaijua haki ya Allah inayowajibikia waja na haki ya waja iliyo kwa Allah, iliyo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala Allah wa rasuluhu a'lam, akasema Allah na mtume wake ndio wanajua. Mtume yuko hai na ile anamuona mtume, kwa hiyo ikawa ananasibiana kuliegemeza kwa mtume vile vile katika ilmu yake. Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua zaidi. Qala, mtume akasema haqqullahi 'ala al-ibad, haki ya Allah inawajibikia waja, ay ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, wamwabudie yeye wala wasimshirikishe yeye na kitu chochote. Wa haqqul ibadi 'ala Allah, na haki ya waja ambayo ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala inayomwajibikia yeye kwamba ni lazima. Wanasema wachoni maneno haya min babi almuqabala, nipe nikupe, sio kwamba Allah analazimishwa na waja wake, maadamu sisi tushakuabudia wewe lazima utupe haki yetu. Allah halatenzwi nguvu wala kulazimishwa na waja wake, lakini ile min babi almuqabala, wao wakimwabudia Allah pasi na kumshirikisha Allah, naye ana haki ambayo ipo kwake yeye kwa waja wake, ambayo Allah amejiwajibishia hiyo, kwamba Allah alla yu'adhibahum illa yushriku billahi shay'an, hata waadhibu wao ikiwa hawatamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, hatamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Haya kawa huu kawa ni mwongozo mwingine ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuelekeza kwa vijana. Fadalla alhadithu ala anna at-tauhid, hadithi ikajulisha kwamba tauhid ni dhamanun, ni dhamana, ni dhamana min alkhilaf min alhalak, dhamana ya kutokuangamia mtu, imma mutlaqa, imma kutokuangamia moja kwa moja, bimaana alla yu'adhiba, kwamba Allah hatamuadhibu nani? Yule ambaye hajamshirikisha yeye. Na ikiwa atamwadhibu kwamba alla yukhallidahu fil adhab, hatamuweka milele katika adhabu, atamuadhibu kwa kadri ya madhambi yake, namna yanavyostahiki kuadhibiwa kwake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala yukhrijuhu minan nar, atamtoa katika moto, wayudkhiluhu fil janna, na atamuingiza katika pepo, maadama annahu min ahli tauhid wa lam yushrik bihi shay'a, muda wa kuwa yeye aliyofanya yale aliyofanya yaliyopelekea kuadhibiwa yaum alqiyama, adhana Allah min dhalik, hayakuwa ni katika kumshirikisha Allah. Yeye alikuwa ni muasi, lakini ni mtu wa tauhid. Ndio maana Allah atawaadhibu wao itakapokuwa wao hawakumshirikisha yeye na chochote. Hakuwachakua kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafunza vijana mpaka wale ambao wako katika rika la utoto, wakati anakula na mtoto wa mke wake Ummu Salama kwenye sahani moja, ikawa mtoto yule mkono wake unatangatanga kwenye sinia au tulii pahali pamoja, ukala kile ambacho kiko mbele yake, akamwambia ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, ewe kijana mtaje Allah, kula kwa kutumia mkono wako na kula kile kilichoko mbele yako.
Kul biyaminik, kula kwa kutumia mkono wako. Na hii haina maana kwamba kula kwa kijiko ni haram, la. Kwa maneno ya ulama, kula kwa mkono wako wa kulia na kula kile ambacho kiko mbele yako. Mafunzo ya vijana. Na hapa ndio pale pa kuangalia nani unayempa mtoto wako amlee, amfunze. Hata ile elimu ya kilimwengu unayompa mtoto mdogo bado katika umri wa mapema kabisa, wasema ule umri mtoto alipo kindergarten, nani mwalimu wake anayemfunza huyo mtoto? Atapachika misingi sahihi katika mafanikio ya maisha yake, au ni mtu tu madamu ana uwezo wa kitu fulani, lakini ana uovu katika tabia zake, ana tabia mbaya na mienendo miovu? Ni jambo la kuangalia sana, kwa sababu hawa vijana walifunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukapatikana umma uliokuwa na watu bora. Rumaisa Ummu Anas radhiyallahu anha, Ummu Sulaim, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, akamchukua mwanawe Anas ibn Malik rahimahullahu ta'ala, akiwa ni kijana wa umri wa miaka 10, akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, hadha ghulamun yakhdimuk, ewe Mtume wa Allah, huyu ni kijana atakutumikia. Lakini angalia fiqhi ya mama yake ilivyokuwa kubwa. Huyu kijana anamtumikia nani? Mtume. Si kumtumikia tunakupa tabaraka, bali ni mwalimu bora ambaye atamfunza mwanawe katika umri wa mapema na atampa mafunzo sahihi na muongozo sahihi wenye mafanikio ya dunia yake na akhira yake. Kijana Anas akakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 10 akiwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akatoka ni katika vijana bora aliyekusanya ilmu nyingi, na Allah akampa umri mrefu. Ana miaka 10 akakaa na Mtume sallam, amekufa Mtume akiwa na miaka 21. Lakini Anas amekufa akiwa na umri wa miaka 91, na pamesemwa akiwa na umri wa miaka 93. Umma ukapata faida kwa Anas kwa karibu ya miaka 70 wa uhai wake, kuanzia Madina na Basra na maeneo mengine ambayo Anas ibn Malik alikwenda ima kwa jihad au alikwenda kwa kuishi na kuufunza umma wa Kiislamu. Lakini nani alikuwa mwalimu wake? Nani aliyemjenga Anas ibn Malik? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuwazungumza na vijana na kuwaelekeza katika jambo la kujenga familia. Katika hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, faqala ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu ahsanu lil-farji fa innahu a'addu lil-basar wa ahsanu lil-farj faman lam yastati' fa'alayhi as-siyam fa innahu lahu wija'un. Mtume akasema, ya ma'ashara shabab, enyi kongamano la vijana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza na vijana wa Kiislamu, man istata'a minkum alba'ata, yoyote yule ambaye awezaye miongoni mwenu nyinyi albaa. Wanasema wanachuoni kwamba albaa hiya ziwaji wan nikah, ni ndoa. Walmaqsudu huna, na makusudio ya neno albaa hapa ni kitu gani? Ni zile takalifu aziwaji wa mu'unatuhu, ni zile takalifu ziwaji wa mu'unatuhu, yale mashughuliko yanayoshughulisha ya jambo la ndoa na gharama yake ile ndoa wenyewe, ili ukioa iweze kuitwa kwamba hii ni ndoa na ina makazi yake. Kwa hiyo anaweza zile makazi ya kukaa, pahali pa kukaa, malazi, ndio hayo makazi, mavazi ya kuvaa yeye na kumvisha yule aliyemuoa, kadhalika malazi, chakula cha kumlisha yule aliyemuoa. Akiwa tayari takalifu hizo na muuna wa hilo, yani gharama ya hilo analiweza, asichelewe, faliyatazawwaj. Mtume akaamrisha juu ya mwenye uwezo na aoe.
Na ao fa innahu a'udhu lilbasar, kwa sababu ndoa inaliinamisha jicho, wa ahsanu lilfarji, na inatia inaweka katika kizuizi kiungo chake cha siri, inakiwekea kinga. Wa man lam yastati', na yule asiyeweza, fa alayhi siyam, basi ashikamane na funga, ashikamane na funga. Fa innahu lahu wija'u, hakika kwake yeye funga ni ngome itakayo mkinga na kumlinda yeye. Kwa hiyo maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameelekeza kwa vijana katika jambo zima la kujenga familia, na hapo sasa ndio tutapata kujenga kile kichwa cha habari cha maudhui yetu, ule umuhimu wa ndoa kwa vijana wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameujenga umuhimu huu kwa vijana katika umri wa mapema sana, akaliweka ni jambo ambalo kwa yule mwenye uwezo linakuwa ni kama amri, lakini uwezo huo unakuwa katika namna gani? Al-Imam Ibn Qudama rahmatullahi ta'ala alayhi katika Mughni akasema, wannasu fi nikahi ala thalathati adrubi, watu katika jambo la kuoa na ndoa wapo katika aina tatu, sampuli tatu. Licha ya kwamba amri imekuja ya maashara shababi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu a'addu lilbasar wa ahsanu lilfarj, mwenye kuweza gharama za ndoa miongoni mwenu aoe. Hiyo ni amri, falyatazawwaj, aoe. Hakika hiyo inainamisha kwake, hakika ndoa inainamisha jicho na inahifadhi kiungo cha siri. Akasema rahmatullahi alayhi, fannasu ala nikahi ala thalathati adrub, watu katika jambo la kuoa na ndoa wamegawanyika katika aina au sampuli tatu. Kuna mtu anaoa, minhum man yakhafu ala nafsihi alwuqu'a fi almahdhurat in taraka an-nikaha. Kuna mtu ambaye anaoa kwa sababu gani? Anaiogopea nafsi yake kutumbukia katika mambo yaliyokatazwa, katika mambo yaliyokatazwa, mambo ya haramu, katika mambo ya zinaa, alliwa, kadhalika na katika mambo mengine ya kutoa kuyaondosha matamanio yake katika matumizi yasiyokuwa ya kisheria. Kwa hiyo anaogopa kuingia katika yale yaliyokatazwa. In taraka nikaha, endapo ataacha kuoa yeye atatumbukia katika haya. Kinga na kizuizi kwake na salama yeye ni kushikamana na jambo la ndoa, yeye kushikamana na jambo la ndoa, basi kwake yeye inawajibika, yajibu alaihi nikah, inawajibika kwake yeye ndoa. Fi qawli ammati alfuqaha, hii ni katika kauli ya wengi katika watu wa fiqh, katika mafaqihi, katika wanawachuoni. Kwa nini? Li'annahu yalzamuhu i'fafu nafsihi, kwa sababu yeye inamlazimu yeye kuilinda na kuihifadhi nafsi yake, wa saunuha anil harami wa tariqati nikah, na kumlinda yeye na mambo ya haramu, mambo ya haramu. Kadhalika lamlazimu yeye kuingia ile njia ya ndoa wenyewe. Kwa hiyo kuoa kwake yeye itakuwa ni jambo la lazima. Asipofanya hivyo ataingia katika maovu. Ana uwezo atumie uwezo wake, hana basi kuna haja ya kusaidiwa mtu huyu hata katika Baitul Mali kwa ajili ya kumsalimisha na kumwokoa kijana huyu atakayeingia katika maangamizi. Sasa hapo utaona vile vile kuna wepesi ambao unafanywa na uzembe wa wazee, ikafikia katika hali hiyo, lakini na watu wazee wana uwezo wa kuwasaidia vijana katika hilo. Wazee wakasema hapana, wadamu wanashughulishwa na masomo, huyu hatuwezi kumpa mke. Kwa nini sasa? Na yeye kijana yupo katika hali hiyo, hata mzee analiona hiyo kwamba huyu yupo katika umri wa hatari na mwelekeo wake ni mwelekeo mbaya, anamwambia wewe endelea hivyo hivyo, endelea. Hapa sasa watu watakuwa wanaenda kinyume na muongozo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Athani, aina ya pili ya watu katika kuliingia hilo jambo la ndoa, man yustahabu lahu, ni yule ambaye kwake kuoa si lazima, lakini ni jambo ambalo lililazimishwa kwake yeye. Wala shahwatun, anayo matamanio, lakini yaamanu ma'aha alwuqua fi almahdhurat, anajiaminisha kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na namna alivyo kutokuingia yeye katika yale yaliyokatazwa. Fahadha alishtighalu bihi, mtu kama huyu kujishughulisha na jambo la ndoa aula ni jambo bora zaidi min at-takhalli linawafili al-ibada, min at-takhalli linawafili al-ibada, kuliko kujishughulisha na ibada za ziada, ile ibada za sunna. Akasema hapana, mimi naona wana licha ya kwamba niko hivyo kweli ninayo matamanio, lakini naona naweza kuyazuia kwa mazingira ninayoishi. Wacha kwa umri huu kwanza nishikamane na ibada tu. Kufanya kuoa kwake na kujishughulisha jambo hili bora kuliko kujishughulisha na kushikamana na jambo la ibada za sunna, bora hivi. Wa huwa qawlu ashabi ar-ra'yi, akasema Ibn Qudama, hii ni kauli ya watu wa rai. Maana katika ulama kuna wale walioshikamana na hadithi sana na kuna wale ambao wao hawakushikamana na hadithi kwa sababu ya namna ya kuliingia jambo la hadithi lilivyokuja kwa wao baada ya hadithi kuanza watu kumzulia Mtume sallam, wao wameshikamana zaidi na rai zilizojengeka katika ilmu waliokuwa nayo na fiqh yake. Wao wakasema mtu huyu yeye kujishughulisha na jambo la ndoa ni bora kwake yeye. Wa huwa dhahiru qawli sahabati radiyallahu anhum wa fi'luhum au wa fi'lihim, na hiyo ndio dhahiri ya kauli ya masahaba na ndio dhahiri ya vitendo vyao. Wao masahaba wenyewe walikuwaje katika hali hiyo? Dhahiri inaonyesha kwamba wao walikuwa wanaona kwa mtu kama huyu kuoa kwake ni bora zaidi kuliko kujishughulisha na jambo jingine. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, alisema Abdullah ibn Mas'ud asema, lau lam yabqa, lau kwamba haijabakia min ajali, katika muda wangu wa kuishi, katika umri wangu wa kuishi, illa asharatu al-ayyam, hakujabakia isipokuwa siku 10 tu. Wa a'lamu anni amutu fi akhiriha yawman, na mimi katika hiyo siku 10 zilizobakia najua kwamba nitaishi, nitakufa katika siku ya mwisho ya mwisho kabisa, katika wakati wa mwisho katika hiyo siku ya 10. Itapita ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tisa, ya 10, mwisho kabisa jioni kabla ya kuzama, ndio mimi nakufa katika siku hiyo. Basi mimi naona walia tawlu an-nikah fihinna ay al-qudratu alayhi, mimi nao uwezo wa kuoa wanawake, basi la tazawwajtu makhafatan lilfitna, makhafata alfitna, mimi ningeoa tu hata kama siku 10 zimebaki. Kwa nini uoe? Asema kwa kuogopa fitna. Hii ni fiqh ya Abdullah ibn Abbas. Kabakisha siku 10. Sisi hatujui tumebakisha siku ngapi. Tuzungumza wale vijana ambao hawajaoa bado. Lakini kwa sababu ni vijana kawaida na mara nyingi tujirefushia matarajio kwamba bado na miaka 20 nitaishi na wengine 60. Kwa hiyo mimi ningeoa kwa sababu ya kuogopea fitna, makhafata alfitnati, kwa kuogopea fitna, basi mimi ningeoa, nisingekaa bila ya mke. Hapo utaona umuhimu wa jambo hili kwa masahaba walikuwa wakilichukulia vipi. Hawakuwa wakilichukulia ni jambo la kawaida tu au jambo la shabiki shabiki, tuna maneno ya kutaniana taniana. Ni jambo lenye kufungamana na dini. Hii ni ibada na ina nafasi yake katika vijana wa Kiislamu. Na yeye Abdullah ibn Abbas aliyesema maneno haya ndiyo aliyopokea maneno ya Mtume ya maashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kwa yasema lau kama ningekuwa ninajua katika umri wangu hakujabakia isipokuwa siku 10 na nikajua nitakufa siku ya mwisho katika hiyo ya 10, basi mimi ningeingia katika ndoa na uwezo wa ndoa, ningeingia katika ndoa kwa kuogopea fitna. Sasa mtu akisema mimi siogopi fitna, huyu ni katika mjinga wa nafsi yake.
Kwa sababu fitna ni jambo ambalo wameumbia wanadamu. Allah amewaumba watu kwa ajili ya kuwajaribu, na fitna zinakuja kwa aina nyingi nyingi, na katika nyakati tulizokuwa nazo hizo fitna zimepata wepesi na urahisi wa kuziingia kwake, zimekuwa ni nyepesi mno na zinawakumba watu na zinawafisidi. Nasallallahu salamata wal afia. Huyu ni Abdullah ibn Abbas ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu katika nukta hii. Kadhalika kwa matabi'i, wanafunzi wa masahaba, kutoka kwa Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, qala, anasema Sa'id, katika wale wenye elimu katika wanafunzi wa masahaba, asema qala li Ibn Abbas, alisema kunambia mimi Abdullah ibn Abbas, hal tazawwajta? Mwanafunzi wake akamwambia, je, umeoa? Qultu, nikasema la, bado mimi sijaoa. Qala, akasema Abdullah ibn Abbas, fatazawwaj fa inna khayra hadhihi al-ummati aktharuha nisaan. Amwambia oa, hakika wale waliokuwa bora wa umma huu ni wale waliokuwa na wake wengi, yani zaidi ya mmoja. Wakashfika pale katika sheria na kuwaruhusu. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, kwa maneno aliyopokea Imam al-Bukhari katika sahih, asema fa inna khaira hadhihi al-ummati, wa bora wa umma huu aktharuha nisaan, ni wale waliokuwa na wanawake wengi zaidi. Lakini katika jamii ya sasa, hakika mtu mbaya zaidi ni yule ambaye ana mke zaidi ya mmoja. Huyu hana huruma, hana kadha, huyu ana mambo anaendekeza tu, hajui ugumu wa maisha au kadha, jambo limeenda kinyume. Lakini katika yale tuliyozungumza ya vita vya kifikra ambavyo makafiri wako nayo dhidi ya vijana wa Kiislamu na Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Abdullah ibn Abbas kadhalika na Sa'id ibn Jubair, mtu na mwanafunzi wake, maelekezo ya mwalimu kwa mwanafunzi na umuhimu walivyolichukulia umuhimu wa jambo la ndoa katika maisha yao ambayo wao wamekulia. Kadhalika imekuja katika athari vile vile kutoka kwa Ibrahim ibn Maisara rahimahullah ta'ala. Hii ni mwanafunzi katika wanafunzi wa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna sahaba ambaye ni mwanafunzi wa Mtume, halafu kuna tabi'i ambaye ni mwanafunzi wa sahaba au mwanafunzi wa wanafunzi wa Mtume, halafu kuna atba tabi'i. Sasa Ibrahim bin Maisara asema qala li Tawus, aliniambia mimi Tawus bin Kaisani katika wanafunzi wa masahaba, alimwambia latankihanna au la aqulanna laka ma qala Umar li Abi Zawaid, wallahi nakwambia utaoa utaoa. Pia anamwambia kwa nguvu, kwa msisitizo, utaoa utaoa, au nitakwambia maneno yale ambayo alimwambia Umar kumwambia Abi Zawaid. Abu Zawaid alimwambia Umar, alimwambia Abu Zawaid, ma yamna'uka min an-nikahi, hakuna kinachokuzuia wewe kijana kuoa illa ajizun au fujurun, ima ni kushindwa kwako kuoa, huna uwezo wa jambo la ndoa, au ni uovu uliokuwa nao. Hakuna kingine zaidi ya vitu viwili, kwamba kushindwa kuweza kuliingia ile jambo la ndoa na kumweza mke katika hali ile ya kimwili na kijinsia, au una uovu na uendekeza wewe ndio unaokufanya kwamba usioe. Umar radhiallahu anhu akakata moja kwa moja, hayo ni mambo mawili, sisi hatuwezi kuulizana katika hili. Una mtu kamkatia mwenzio kauli, lakini waweza ukamuuliza kwa nini, mbona inaonekana kuna wasaa wa kufanya jambo na wakati umefika, kwa nini uliingia hili jambo? Kwa hiyo huu ndio umuhimu ambao wao wakiuchukulia na wakiuona kwamba ndoa ina nafasi kwa vijana wa Kiislamu. Ma yamna'uka min an-nikah illa ajizun au fujurun, hakuna kinachokuzuia wewe katika jambo la ndoa isipokuwa ni kushindwa kwako au ni uovu. Hichi au maneno haya al-Imam Ibn Qudama rahmatullahi alayhi ameyaweka katika kile kigawanyo cha pili cha watu ambao kuoa kwa wao ni jambo lenye kupendezeshwa, sio wale ambao kuoa kwa wao kuna wajibikia. Hapo ndo kazitaja hizi athari kutoka kwa masahaba radhiallahu anhum, kadhalika kutoka kwa wanafunzi wao. Alqismu thalithu, kigawanyo cha tatu, man la shahwata lahu, ni kwa yule ambaye yeye hana matamanio, hana matamanio, imma li'annahu lam yukhlaq lahu shahwa, imma ni kwa sababu yeye hajaumbiwa matamanio. Kal'inini, al-innin ni yule ambaye asiyeweza kukutana kimwili na mwanamke akakidhi ile haja iliyokuwepo, anaitwa al-innin. Kwa lam yukhlaq lahu shahwa, hapakuumbiwa kwake yeye matamanio, au kanat lahu shahwatun, au ikawa kwake yeye kuna matamanio, fadhahabat, lakini yale matamanio yakaja yakaondoka, bikibarin au maradhin, kwa uzee, yani utu uzima, au kwa maradhi, Na maradhi haya katika wakati wa sasa au katika nyakati zote yamegawanyika katika migawanyo tofauti. Kuna maradhi ambayo mtu akienda hospitali akiangaliwa, kila kipimo kwa vipimo vyote hayaonekani, lakini yeye anaumwa, hawezi kuliingia hili jambo la ndoa na matamanio kwake hayapo, lakini anaweza akakidhi haja zake katika hali ambazo yeye hazitaki wala hataki kuzifanya wala hajihisi kama anazifanya akiwa macho, lakini anakuja kujikuta katika hali fulani kwamba amekidhi haja yake ya kimatamanio. Hayo ni katika maradhi au ni masu shaitani ambayo mtu haraka akijiona na hali hiyo afikana akimbilie katika kutafuta tiba yake, kwa sababu huyo ni shaitani, yupo katika asili ya jambo la kutaka kumfisidi binadamu, ambazo ni vita na uadui ambao upo baina yao, baina ya mwanadamu na jini. Kwa hiyo hawezi kuliingia jambo kwa sababu ya maradhi au uzee wa nahwihi, na mfano wake. Huyu mtu kama huyu kuoa kwake yeye kunakuwa kuna, au watu kama hawa kunakuwa kuna hali mbili au kuna sura mbili. Ahaduhuma, wa kwanza yustahabu lahu nikah, ni yule ambaye yeye panapendezeshwa kwake kuoa, liumumi ma dhakarna, kwa wingi wa yale ambayo, kwa kuenea yale ambayo tumeyataja. Ibn Qudama anasema hivi, ni kwa yale ambayo tumeyataja, ataoa mfano wa mtu wa hali yake. Hii ni kizee, hawezi kutafuta kijana katika hali yake iko kama hivi, atafuta mtu saizi yake, nafasi yake, ambazo hali zao zinaendana. Kadhalika na mwingine naye vile vile patapendezeshwa kwa wao kuoa. Wathani, na huyu wa pili, huyu atakhalli lahu afdalu, huyu ambaye ana maradhi, kujiepusha kwake yeye jambo la ndoa ni jambo bora zaidi, li'annahu la yahsulu masalihu nikah, haitapatikana kwake yeye maslahi ya kuoa. Wayamna'u zawjaha min at-tahsini bighairihi, atamzuia hata yule mke wake kujilinda na mwenziwe, kwa sababu hawezi ile kutekeleza haki ya ndoa ilivyo. Kadhalika wayadhuru biha bijismi ala nafsi, na atamdhuru vile vile kwa kiwiliwili chake, mwanakidhuru kiwiliwili chake kwenye nafsi yake, kwa sababu haliwezi jambo la ndoa kutokana na hali ya maradhi ambayo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwake yeye kujiepusha na kukaa mbali na jambo la ndoa ni jambo ambalo lenye kutakikana kwake yeye, ili asipeleke madhara na maudhi kwa mwingine. Hapo tumeona sasa kwa maelezo haya yaliyotajwa na wanawachuoni, kadhalika maneno haya yaliyotajwa na masahaba, kadhalika na wanafunzi wao, umuhimu wa jambo hili. Na kubwa ni kufahamu kwamba jambo la ndoa ni jambo la ibada, kwa sababu limejengwa na asili ya kitabu na sunna, kwa mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, kadhalika na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika sunna. Kwa ni ibada kama zilivyokuwa ibada nyingine. Je, ni wajibu mustahabu au ni haramu, ni makruh? Katika yale ambayo ameyataja al-Imam Ibn Qudama, huyu ndoa kwake itakuwa ni wajibu, huyu ndoa kwake itakuwa ni jambo lenye kupendezeshwa, na huyu inawezekana ikawa ni yenye kupendezeshwa au ni makruhu kwake kuoa.
Kwa sababu ya hali katika hali ambazo alizokuwa nazo, katika hali miongoni mwa hali ambazo alizokuwa nazo katika kiwiliwili chake. Sasa kwa sababu ni jambo la ibada, kweli na namna ya kuliingia kwake kuanzia mwanzo wake, kadhalika na kuliingia katikati yake, kadhalika na mwisho wake kulihitimisha, ambapo ni kuingia katika ile ndoa wenyewe au kule kuoa wenyewe. Hawezi akalikataa katika hali tu ya kawaida, akaona mimi sitaki kuoa, mimi najifunga na ibada, mimi sitaki kuoa, mimi sihitaji kuoa. Pengine akachukia kabisa kuoa, huyu itakuwa anaingia katika hali ya makosa. Sasa huyu itakuwa anaichukia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama yale ambayo aliyopokea Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhuma, ambapo Malik asema jaa thalathu rahatin ila buyuti azwaji an-nabii sallallahu alayhi wasallam yasaluna an ibadati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Kilikuja kikundi cha watu watatu kwenye nyumba za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wakiuliza kuhusu ibada za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma ukhbiru, wakati walipopewa habari, kaannahum taqalluha, kama wao walidogosha zile ibada. Faqalu, wakasema aina nahnu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tuko wapi sisi na mtume kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah amemsamehe yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Min dhanbihi ma taqaddama ma ta'akhkhar, kad ghafara Allahu lahu, Allah ameshamsamehe yeye ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yale yaliyotangulia katika makosa yake na yale ambayo yamechelewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuko wapi sisi na yeye? Qala ahaduhum, akasema mmoja wao, amma ana fa inni usalli al-layla abadan, mimi nitaswali usiku siku zote. Wa qala akharu ana asumu ad-dahra wala uftiru, mimi nitafunga milele sitafungua, yani sitakula mchana. Wa qala akharu, na akasema mwingine, ana a'tazilu an-nisaa fala atazawwaju abadan, mimi najitenga na wanawake sitaoa milele. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaja mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake, akawaambia antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ni wale ambao mmesema hiki na hiki. Tumechukua habari namna mambo yalivyokwenda na majibu waliyozungumza. Ama wallahi inni la akhshakum lillah wa atqakum lah, ama naapa kwa Allah, mimi ndiye ninayemuogopa zaidi kwenu nyinyi Allah na ninayemcha zaidi kuliko nyinyi. Lakini juu ya yote, lakini asumu wa uftiru wa usalli wa arqudu wa atazawwaju an-nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni, lakini mimi ninafunga na siku nyingine naacha kufunga, ninaswali usiku na muda mwingine ninalala katika huo usiku, na ninawaoa wanawake. Yoyote atakayechukia mwenendo wangu huyo katika si katika mimi. Hawa kusema sisi tunachukia ndoa, wameacha tu hii sunna au wameziacha hizi sunna kwa kushikamana na jambo jingine ambalo ni zaidi ya ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaita huko ni kuchukia mwenendo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam huko akakuita ni kuuchukia mwenendo wake. Umuhimu wa jambo la ndoa kwa vijana wa Kiislamu. Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi katika majumui fatawa yake, yeye ana nasaha kwa vijana akasema, walwajibu albidau biziwaj, na jambo lenye kuwajibika ni kukimbilia kuoa, ni kufanya haraka. Wala yanbaghi an yataakhara ash-shabu an az-ziwaji min ajli dirasati, wala haitakikani, haipaswi kuchelewesha kuoa kijana kwa ajili ya masomo. Wala yanbaghi an tataakhara alfatatu Wala haiwajibiki, haipasi kuchelewa msichana ani ziwaji lidirasa, kuchelewa kuolewa kwa ajili ya masomo. Faziwaji la yamnau shay'an min dhalik, kuoa au kuolewa hakuzuii chochote katika hayo, hakuzuii chochote katika hayo. Fa fil imkan an yatazawaja ash-shabu, katika jambo lenye kuwezekana kabisa awe kijana wa yahfadhu dinahu wa khuluquhu, ahifadhi dini yake na tabia zake, wa ya'adhu basarahu, na aweze kuliinamisha jicho lake. Waziwaju fihi masalihun kathiratun, na katika jambo la kuoa ndani yake kuna maslahi yaliyokuwa mengi, la siyama fi hadha al-asri, hasa hasa katika zama hizi. Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi kwa mwaka 2000, mwaka 99 ama 2000, si miaka mingi sana, ni umri wa miaka 21 iliyopita 20. Kwa hiyo akasema kuoa ni jambo ambalo lina maslahi mengi hasa hasa katika zama hizi, lima fi taakhirihi, na kwa yale yaliyokuwemo katika kuchelewa kwake, min ad-darari ala al-fatati wa ala al-shabab, yamo ndani yake katika madhara kwa vijana wa kiume na vijana wa kike. Falwajibu ala kulli shabin wa ala kulli fatati albidaru biziwaj idha tayassara alkhatibu alkufu lilmar'a. Kwa hiyo akasema kinachomwajibikia kwa kila kijana wa kiume na mke na mwanamke kukimbilia kuoa pale itakapowepesika kwa yule mposaji kupata yule anayefanana naye katika mwanamke, au mwanamke kumpata yule anayefanana naye katika mwanamke. Ndio maana akasema idha tayassara alkhatibu, itakapowepesika kwa yule mposaji alkufa lilmar'a, kupata mfanano anayefanana naye kwa mwanamke. Wa idha tayassarat lilmakhtuba, na itakapowepesika kwa yule anayeposwa, yani mwanamke, kupatikana yule ambaye atayibu lishabi, aliye mzuri katika vijana, ambaye anafanana naye katika dini yake, kadhalika na katika tabia yake. Hizi ni nasaha na ni miongozo ambayo aliyatoa Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala. Kwa hiyo hapo utaona kwamba limetajwa jambo la kupata yule mtu anayefanana naye, kadhalika kwa kuangalia katika jambo la dini yake, kwa sababu asili ya kuoana au asili ya kuoa, asili ya jambo kwa watu, ada na mazoea na madesturi, ni yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tunkahu almar'atu li arba'in, mara nyingi huolewa mwanamke kwa kuangalia mambo manne: lidiniha walijamaliha walimaliha walihasabiha. Huolewa mwanamke kwa dini yake au kwa mali yake au kwa uzuri wake au ule utukufu wake, hadhi na heshima aliyokuwa nayo katika jamii. Alafu Mtume akamwambia katika sahaba wake, na tulisoma kule, nasaha kwa mmoja katika umma au wasia ni kwa umma wote, fadhfar bidhati din, wewe mpate, mkumbatie yule aliyekuwa na dini, taribati yadaka, mkumbatie yule ambaye aliyekuwa na dini, itagusa michanga mikono yako na kuathirika ikiwa kumpata huyo. Moja katika tafsiri ya taribati yadaka, na wengine tafsiri kwamba itagusa michanga mikono yako maana yake utabarikiwa. Kwa hiyo katika kuoa watu huwa wanaangalia katika hali hiyo, lakini tulisema mwanzo ya kwamba fikra, vita vya fikra vilivyopo kwa makafiri ni kuwabomoa Waislamu kwa kuwabomoa vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo mtu anapolingia jambo la ndoa kwa mwanamume au mwanamke, kwa sababu ni jambo la dini, basi iwe dini ndiyo kipaumbele chake. Namna gani atampata mwenza wake ambaye watasaidiana katika dini yake, watasaidiana katika kumwabudia Allah, katika kuijenga familia na kuukuza umma na kuwalea watoto katika misingi sahihi ya dini, ili waweze kuridhiwa wao na Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wako duniani, na weza kupata mafanikio kule wanapokwenda. Panapokosekana kuangalia msingi huu, ndiyo huwa mara nyingi hayapatikani yale yaliyokuwemo katika ndoa, yaani zile faida, hikma ya ndoa.
Na zile fadhila katika kupatikana utulivu, yani sakina, kupatikana huruma na mapenzi, kupatikana kuliinamisha jicho, kadhalika na kuhifadhi kiungo cha siri. Utulivu wa hakuna, vurugu inakuwepo, kuachana likawa ni jambo la kawaida, na kuanza kuhangaisha familia na watoto na wazee wa familia zote mbili. Watu kutokuangalia na katika kuliingia jambo ile misingi iliyojengwa katika jambo la dini katika kuliingia hilo. Moja katika hilo ni asili au mwanzo kabisa wa kuliendea jambo la ndoa, napo ni katika kutafuta mchumba, kadhalika na kuonana. Hapa huwa hapaangaliwi sana utaratibu wa dini unasemaje au unaelekeza nini, bali mambo huwa ni mambo yanafanywa kiholela. Watu wakaliingia jambo kwa muda, wakafanya yale ambayo wanayajua wao, halafu wakaingia katika jambo la ndoa. Hawaangalii msingi wa kisheria na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, jambo unalitakaje. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imam al-Hakim rahimahullah katika Mustadrak, kadhalika al-Imam al-Tabarani rahimahullah katika al-Awsat wal-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, hadithi sahihi Sheikh al-Albani rahmatullahi alayhi, hadithi Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, qala, amesema man razaqahu Allahu imra'atan salihatan, yoyote yule ambaye Allah atamruzuku mwanamke mwema, faqad a'anahu ala shatri dinihi, hakika huyo amemsaidia yeye kwenye nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi shatri thani, basi na amche Allah subhanahu wa ta'ala katika nusu ya pili. Hapa Allah amemtaja mwanamume kwa mwanamke, kwa sababu mwanamume ndio mwenye kuliingia jambo, mwanamke ni mwenye kulisubiria jambo. Mara nyingi kwa hivyo ina maana kadhalika kwa mwanamke naye atakapompata mume ambaye yupo katika hali hiyo, amemsaidia katika nusu ya dini yake. Falyattaqillaha ala shatri thani, basi na amche Allah subhanahu wa ta'ala katika nusu ya pili ambayo iliyobakia. Hasa amche Allah subhanahu wa ta'ala katika nusu ambayo iliyobakia. Kwa hiyo hapo inataja sura na namna gani mtu anapotaka kuingia katika dini aangalie kitu gani. Kwa mwanamume amtafute mraatan saliha, mwanamke aliye mwema katika yale yanayoonekana kwake na yale yanayosikilikana kwake, kwa sababu tunachukuliana katika dhahiri. Kadhalika vile vile na mwanamke naye amwangalie mwanamume katika sura hiyo, awe ni rajulun salih katika uonekano, muonekano wake na yale ambayo yanasikikana kwake yeye, kwa sababu anaingia jambo la dini, jambo ambalo limezungumzwa faida zake na hikma yake katika dini ndani ya kitabu cha Allah, kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lisiende tu jambo kiholela holela na watu wakayafanya tu mambo, ni kama vile masaa nyingine ni mtu kujiangamiza na kujipa mzigo mzima, mzigo mzito wa malezi ya watoto kwa kukosa msaidizi watakayesaidiana pamoja. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, man razaqahu mra'atan salihan tu'inuhu ala dinihi, atakayemruzuku mwanamke mwema atakayemsaidia yeye, sio kwamba jambo lote lipo kwa mwanamke. Sasa mimi naoa ili nipate walezi wa watoto wangu tu, wewe mwenyewe na wewe ni mlezi, mwasaidiana ulezi pamoja, nani msaidizi mwenzio katika hilo? Kwa mwanamke kadhalika na kwa mwanamume vile vile. Kwa hiyo jambo hilo likawa lina mwongozo huo katika dini kwa mafunzo hayo ambayo tumefundishwa, halafu likawa jambo sasa la kumwendea yule mchumba mwenyewe, namna gani ya kumpata ili uweze kumposa yeye. Kadhalika sheria ikaliwekea utaratibu kwa hadithi ya Jabiri ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma, hadithi aliyopokea Imam Abu Daud rahimahullah ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha khataba ahadukum al-mar'ata, Fa in istata'a an yanzura ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Mtume anasema atakapomposa mmoja wenu mwanamke, ikiwa ataweza kukiangalia kile ambacho kilichomwita yeye kumposa mwanamke huyo, basi na afanye, ili aweze kuliendea jambo lake. Qala ay Anas, qala Jabir baada kusikia maneno haya kwa Mtume sallam akasema, fakhtabtu jariyatan, mimi nikamposa msichana mmoja, mwanamke mmoja. Fakuntu, ikawa mimi akhtabiu, ninajificha laha ili asinione yeye, hatta raaitu minha ma daa li, mpaka hatta raaitu minha, mpaka nikayaona kwake yeye ma daani, yale ambayo yaliyonilingania mimi, yani yaliyonivuta mimi, ila nikahiha, kule kumuona kwake, kule kumuoa kwake. Ikawa anajificha mpaka ikabahatika kumuona kwamba yupo katika hali hii hapa na muonekano wake ni huo hapo. Hatta raaitu minha ma daani ila nikahiha wa tazwijiha, mpaka nikakiona mimi kile ambacho kilinivuta kumuoa kwake. Wa fi riwaya qala jariyatu, qala wa qala, akasema jariyatu min bani Salima, msichana wenyewe alikuwa ni katika Bani Salima. Fakuntu akhtabiru biha hatta, ikawa mimi najificha kwake yeye tahta alkalbi, hatta tahta alkirabi, yani chini ya kibanda sehemu hivi, ili niweze kumuona yeye, mpaka akaona kile kilichomvutia yeye. Kadhalika katika hayo ni yale yaliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, kuntu inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa kwa Mtume sallam, faatahu rajulun fa akhbarahu annahu tazawwaja imra'atan, akajiwa Mtume na mtu mmoja, yule mtu akampa habari ya kwamba yeye amemposa mwanamke min al-ansar, katika wanawake wa Madina. Faqala lahu Rasulullah sallam, anadharta ilaiha, Mtume akamwambia ushamposa, je, umemuona, umemwangalia? Qala, akasema la, hapana. Yule mtu akasema hapana. Akamwambia fadhhab fanzur ilaiha, nenda kamuone. Fa inna fi a'yuni al-ansari shay'a, kwa sababu katika macho ya wanawake wa Kiansari kuna vitu fulani kama ubulubulu hivi upo katika macho yao, ukaangalie, usije ukaoa baadaye ukasema mimi sikuvutiwa naye au mimi sikumuona. Kwa hiyo vile vile yakawa ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na maelezo yakienda kwa Mtume sallam kwa masahaba maeneo mengine na maeneo mengine, si kwa zaidi ya mtu mmoja, ni kwa wengi tu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maneno kama haya. Katika hao ni Al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu, asema khatabtu imra'atan faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anadharta ilayha, nilimposa mwanamke mmoja, Mtume akamwambia je, umemwangalia? Qala la. Qala fanzur, akasema hapana. Mtume akamwambia nenda kamwangalie, fanzur ilaiha fa innahu ahra an yuhdama bainahuma, kwa sababu jambo la ndoa lapaswa kudumishwa kwenu nyinyi, ni damu ambayo jambo ambalo liwe ni jambo la kudumu. Mtu katika akili yake kwamba huyu naoa mwanamke wa maisha yangu, na maana kuacha ni jambo lenye kutokezea tu, wala mtu asiseme kwamba namuoa ili kwa muda fulani namwacha, mimi nitaoa kipindi cha masomo nikimaliza tu namwacha, narudi kwa mke wangu mwingine au kwenye familia yangu. Hiyo ni aina katika ndoa za mutaa, ni ndoa ya haramu ambayo mtu kaoa kwa nia hiyo, na wanachuoni kama Ibn Uthaymeen anasema ni ndoa batili ambayo imejengwa kwa nia hiyo hapo. Kwa hiyo jambo hili la kumuona mwanamke yule ambaye mtu amemposa halikuwa ni jambo ambalo limeachiliwa kwamba watu wafanye watakavyo, au mwenye kuposa na mwenye kuposwa, au ambao hawajaingia katika posa, lakini wamelianza jambo wao tu pasi na misingi ya kisheria. Wako pamoja wenye wao wamekafaragha, jambo likenda baina yao, ikawa kupatikana ile ufaragha baina ya mwanamke na mwanamume ambaye haweza kuoana. Asili ya jambo limekatazwa, ikawa wao ni wao wamepeana nafasi ya kuonana, ima wazi au kwa kutumia simu na mengineyo. Hilo sio jambo lenye kustahiki wala sio jambo la sawa. Jambo hili linaenda katika misingi ya kisheria likisimamiwa na walii wa mwanamke, kwa kuruhusiwa yule ambaye tayari ishaonekana nia yake Kwamba jambo hili wanalitaka kwa kutajiwa wasifu wa yule mwanamke kwanza, kwa sababu kila mwenye kutaka kuoa na vigezo vyake. Kwa hiyo anaposikilizwa vile vigezo, na yeye huwa anaambiwa basi pahali fulani yupo, kwa hivyo ulivyozungumza yuko kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Haiwi kwamba kila mwenye kutaja tu mlango unafunguliwa, ikawa kazi ni kukashifu mabinti wa watu, kama una huyu na yule na yule na yule, halafu yeye kila siku bado, kumbe anaye wake ambaye tayari kamchonga, anamtaka huyo ndio amuoe, kumbe hajazaliwa au kashakufa, kumbe hajazaliwa au kashakufa. Na hili kadhalika lipo kwa wanawake, nao vile vile wanawatengeneza, wanawachonga waume, lazima awe hivi, ana kimo hivi, ana kadha hivi na kadha hivi. Kwa hiyo mtu hajazaliwa au tayari alizaliwa, lakini alishapita hapa, kwa hiyo zama zake hazipo. Ikafikia mtu ikawa ndio sababu sasa yeye kuchelewa. Vipi wewe bado sijamuona? Umuoni katika namna kama hiyo. Kwa hiyo ukawa kuna utaratibu maalum ambao upo kwa mtu kishaonekana nia yake, kwa yule aliyetaja wasifu wake naye akapewa kwamba huyu, ikaonekana kwamba kweli jambo analitaka kwa maelezo ya kuulizwa watu, bwana fulani kweli anataka kuingia jambo la ndoa, naam, analitaja taja na kadha na kadha na hivi na hivi, na tayari na uwezo wa kuliingia jambo, basi hapo atakaribishwa sasa kwenda kupelekwa kwa binti na walii wa yule mwanamke, au na mtu ambaye pale anapokwenda kumuona yule mwanamke kuna mawalii wake. Huyu muonaji yeye ndo anahusika na hilo jambo, na katika hilo wanaochuoni wakataja maelezo mengi sana, kipi kinawajibika kukiona au kinapaswa kukiona. Nyingi katika kauli ikawa kwamba ni mikono, kadhalika na uso na miguu yake. Haya maneno ambayo yameanguka kwa wengi katika wanawachuoni wanapolizungumzia jambo hili la kwenda kumtazama na kumuona yule ambaye ni mwenye kuposwa, avitazame vile ambavyo dhahiri yake ni vyenye kuonekana, wala asitake zaidi ya hapo. Al-Imam Sheikh Ibn Abidin rahimahullah ta'ala katika hashia yake akasema, yubahu an-nadharu ila alwajhi walkaffaini walqadamain la yatajawazu dhalik, panawajibika kumtazama yule aliyoposwa, kuutazama uso, vitanga viwili, yani viganja na miguu miwili, asivuke zaidi ya hapo. Kadhalika maneno hayo ameyataja Ibn Rushd rahimahullah ta'ala, ameyataja namna kama hiyo, na riwaya zimekuja kadhalika, wengine sasa wakataja zaidi ya hapo kwamba iweze kapandishwa nguo yake akaangalia mpaka muundi wake, wengine wakasema mpaka nywele zake, lakini jambo litarudi katika asili, namna gani masahaba walikuwa wanaliingia hili jambo, namna gani wao wataliingia, au walipokuwa wakiwatazama wale ambao waliokuwa wamewakosa. Sasa hadithi hizi za kina Jabir na wengineo zimekuja namna hiyo hapo, na msingi wa jambo ni hadithi inayotaja yule mwanamke aliyekuja kujitoa zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kutaka aolewe na Mtume sallallahu. Maelezo kwamba yanakuja, Mtume aliinua uso wake halafu akaunamisha, yani akamtazama juu halafu akamtazama chini, kisha Mtume akanyamaza, hakusema kitu, hakupendezewa na yule mwanamke. Na hii inapatikana hikma kwamba mtu akishamuona au akikuwa habari ya mtu fulani anataka kumuoa kuolewa, na yeye anamjua, havutiwi naye, aseme kwamba mimi yule simtaki bwana, mbele yake si jambo zuri, kwa sababu Mtume hakumwambia mimi sikutaki wewe. Mtume alinyamaza kimya, ikabakia kwamba ishara kwamba Mtume huyo hamtaki. Na mmoja katika masahaba akamwambia, ya Rasulullah, zawijnikaha in lam takun turiduha, au kama qala, ewe Mtume nioze mimi ikiwa wewe humtaki huyu. Jambo likapita katika njia hiyo hapo. Au mwanamume akajificha mpaka akamuona mwanamke, au mwanamke akamuona mwanamume katika sura ile ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, njiani, pasi na kupiga mazungumzo na kukaa faragha, kwa sababu asili ya jambo limekatazwa, mpaka akaona katika kile ambacho kimemvuta yeye. Sasa nyakati hizi tulizokuwa nazo, nyakati ambazo nimezungumza Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi, ndio zinatumika njia zisizoruhusiwa kisheria, na watu kuwekana uchumba usiotambulikana kwa wazazi kwa muda wote ambao watu bado hawajataka kuliingia jambo.
Ima bado hawajapata uwezo au hawajaruhusika katika idara na nafasi walizokuwa nazo, au hawajamaliza masomo, ikawa huyu ni wa huyu, tutakuja kuoana huko mbeleni. Na ikawa mambo yanakwenda mpaka wengine wakaanza kupelekeana nguo, wanafuliana na kadha, na wengine ikawa wazee wameufungua mlango kabisa, mpaka wauliza, je, huyu kwa huyu ni nani? Huyu mchumba wake huyo. Katika hali kama hizo, kama watu mpaka wanatoka wanakwenda katika matembezi, wanasafiri na mengineyo. Huu ni mwenendo ambao hauruhusiwi na sheria, na hili jambo ambalo watu wanapata dhambi, kwa sababu ni jambo ambalo ni la haramu, halafu halijengi mustakbali mwema wa ndoa katika upande wa dini wa watu hao wawili. Halafu hilo haliwafunzi walio chini yao kujifunza mwenendo mwema kwa hao walio juu yao, wakiwa wao wameliingia jambo katika namna hiyo. Hapo inawafanya hawa wadogo waone kama ni jambo lililokuwa laruhusiwa katika sheria kufanya hivyo, na hapo ndio mafsada yakapatikana, watu wakaingia katika zinaa, kwa sababu hilo nao ni sehemu katika uzinifu. Kuangalia mwanamke ambaye unaweza kumoa katika hali ile ya matamanio ya kuvutika nayo, na ukamwangalia na kumwangalia, hilo ni nasibu, ni sehemu katika zinaa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameiandika kwa mwanadamu sehemu ya uzinifu, hakuna budi lazima itampata, ima kwa mkono wake kwa kushika, au kwa macho yake kwa kuangalia, au kwa miguu yake kwa kuliendea, na kiungo cha siri kitasadikisha kwa kuliingia jambo, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, vijana wa Kiislamu, jambo la ndoa katika umri wa mapema, umri wa ujana, ni matunda yaliyokuwa yana thamani kubwa katika maisha ya mtu, katika maisha ya Muislamu. Utakapooa mapema, Allah akakuruzuku kizazi, kizazi hichi utakilea ukiwa na nguvu. Kizazi hichi kitakuzika katika maisha ambayo wewe mwenyewe unaweza kuziingia zile harakati zake. Kadhalika utakuwa pamoja nao. Mtu ambaye anaingia katika ndoa akiwa na umri wa miaka 17 mpaka 20, huyu akifika miaka 40 au miaka 35 ana mtoto ambaye karibu anaambua ni ndugu hapo. Tofauti na yule alikuja kuoa baada ya miaka 40, 50. Ukimuuliza wewe siku zote unafanya nini? Ah bwana, najua nilikuwa nasoma shahada ya pili na ya tatu na kadha na kadha na kadha, niliona nisijishughulishe. Ndoa si kujishughulisha, ndoa ni sakina wa rahma wal mawadda. Ndoa ni thamani, ni kitu cha thamani katika dini yako, inasababisha kuliweka jicho lako chini, kadhalika na kuhifadhi matamanio yako. Kwenye ndoa, jambo ambalo latakikana liendewe kwa utaratibu. Hapa katika maneno tuliyozungumza, hatuyazungumzi sasa tukawafanya vijana kwenda kuwashughulisha wazee kwamba sasa mtatupa watu kutaka kustaki. Lazima na busara iangaliwe na mtu aliendee jambo kwa utaratibu wake, alipeleke nyumbani kwa hatua kwa hatua, kwa kuangalia kwanza yeye mwenyewe ile istitaa aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nayo. Hasa jambo aliendee kwa hatua kwa hatua, isije kuwa ni sababu za kuleta mifarakano na wazee na ikakosekana ile adabu na heshima na utiifu kwa baba na kwa mama kadhalika, kwa sababu tu anataka kulifanya jambo la ibada akaharibu ile kubwa zaidi, kwa sababu ya ile ambalo pengine kwake si wajibu, kwake ni mustahabu. Kwa lazima busara ifuatwe na jambo liangaliwe kwa jicho pana na liendewe katika ule utaratibu wake. Kadhalika vile vile ni nafasi yetu kipindi hichi tukiingia katika ndoa kulisoma jambo la ndoa kwa masomo ya kwenye vitabu, kwa kuyaangalia na kuyasikiliza na kuyaona. Kadhalika vile vile kujifunza kwa wale ambao tayari wameshaingia jambo lile. Wakati wa sasa umeingia, umekuwa kwamba watu jambo la kuachana limekuwa ni jambo la kawaida, na mtu anakuwa ni haramu. Si haramu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ubada ibn Samit, la, Alimwambia mmoja katika sahaba wake ambaye tulimtaja mwisho mwisho hapo kwamba kamwangalie, huenda pakadumishwa ndoa kwenu nyinyi kwa kuangalia kile kitu ambacho mtu kimemvuta zaidi. Kwa hiyo kwa kukosekana hizi njia na huu utaratibu wa kisheria, ikawa mtu ana miaka 25 lakini ameshaacha mara tatu, mwanamke ana miaka 22 lakini kashaolewa mara 4. Ndoa wiki moja imevunjika, amekaa mwingine miaka mwaka mmoja imevunjika, amekaa katika jambo la kawaida, mpaka mwingine utabaini haoni haya, huyu kubadilisha vituo hivi. Kwa hiyo isiwe kwamba ni jambo la kawaida tu likachukuliwa. Na katika jambo la msingi sana la kulitazama ni wakati wa kuoana, ile ndoa wenyewe, ibada, siku ya ndoa. Hapa ni pahali ambapo pamekuwa ni pahali pa kuasiwa mno Allah, watu kuyafanya ambayo yanamwasi Allah katika magoma, wanawake kujiremba na kujipora, wakatoka katika mapambo yenye kuonekana, wakiinua sauti zao, na yakifanywa mambo ambayo ni haramu, eti kwa sababu tuna furaha. Ndiyo, tuna furaha ya jambo la dini, furaha yake imejengwa katika msingi wa dini, na ndiyo maana katika kuoana watu wanaombewa baraka. Sasa hizi baraka za ndoa zinakosekana kwa sababu ya namna ambavyo watu wameliingia jambo la ndoa na wamelifanya, wakajikosesha zile baraka zake. Kwa hiyo jambo la ndoa kila kipengele limezungumzwa na sheria. Wakati wa kutaka kuoa, umri gani wa kuoa, ni umri wa ujana, ya maashara shabab. Namna gani wa kuingia ndoa, ni kwa mwenye uwezo wa baa wa hiyo ndoa wenyewe. Analiingiaje? Kwa kumpata huyo wa kumwoa, ampataje, awe na sifa gani, amwendeaje, amuone vipi? Utaratibu wa kisheria umepatikana. Ndoa wenyewe ina sharti zake, ina nguzo zake na nguzo zake, na namna ya kuoa. Mtu akishaoa panaolewaje, maneno gani yanasemwa, wanaambiwa vipi wale waliooana? Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma bi khair au bi khair. Halafu namna ya makutano na maingiliano ya ile jambo lenyewe ambalo limehalalishwa kisheria, panaingiwa vipi na panasemwa maneno gani na ufaragha gani? Ni jambo la siri ambalo hatakikani alijue mwingine yote nje, si baba wala mama. Lakini ni jambo ambalo kuna watu wasubiri hata wapate habari ya ndoa namna gani, siku ya mwanzo ya ndoa palikuwa na hali gani na watu walikutana vipi. Hizi ni katika tabia mbaya na ni jambo ambalo lisilokubalika katika sheria. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu wake na ni jambo ambalo limejengwa katika misingi ya kisheria kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Mwisho wake ni kuachana, ima kwa talaka au kuachana kwa kufa mmoja wa ndoa katika wanandoa wawili, na utaratibu unafuatia baada ya hapo ukawekwa vile vile wa kisheria. Kadhalika watoto watakaopatikana vile vile utaratibu wa kisheria ukawa nako ni kufunzwa vijana katika kufunzwa watoto au kulelewa watoto katika asili yao. Asili wenyewe ni yale maneno aliyosema Mtume, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi au yumajisanihi. Kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra, katika maumbile aliyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni Uislamu. Wazee wake wawili ndio watampeleka katika Uyahudi au Nasara au Majusi. Kwa hiyo mtu afahamu kwamba jambo la ndoa kulichukuliwa rahisi, ni masuliyatun kabiratun adhima, ni majukumu makubwa yaliyokuwa mazito, kwa sababu ndoa panapatikana uchunga baina ya mke na mume. Walihadha qala ar-rasul fi hadithi Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Mtume akasema, farrajulu ra'i ala ahli baitihi fahuwa mas'ulun anhum, mwanamume ni mchunga wa watu waliomo nyumbani mwake, na yeye atakwenda kuulizwa kuhusu wao. Walmar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladiha, na mwanamke ni mchunga wa nyumba ya mumewe na watoto wake. Fahiya mas'ulatun anha, na yeye atakwenda kuulizwa kuhusu hilo, alisimamaje katika majukumu hayo. Kwa hiyo jambo la aziwaj katika kuliingia kote kufahamu na kulielewa kwamba hii masuliyatun adhima, ni majukumu yaliyokuwa makubwa, baina ar-rajuli wal mar'a, baina az-zawji waz-zawja, kati ya mke na mume, mume na mke, kila mmoja Sheria imempa majukumu yake ambayo anawajibika kuyasimamia majukumu hayo. Kadhalika kuna hukuku baina zawjati wa zawji, baina ya mke na mume, kila mmoja atakiwa asimame katika nafasi yake, na wale watakaosimama katika hilo bila shaka watakuwa wamesimama katika dini, na wakisimama katika dini wameinusuru dini, Allah atawanusuru wao, atainusuru familia yake mtu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa na umuhimu wa kipekee, na utaratibu wa jambo hili kulingia umewekwa katika sheria kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake. Wa ila huna wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.